Wewe unafanya nini mjini hapa?
Being a church leader is not an easy thing. Today I want to talk about this pastor. By the way, he used to be the bishop of the Seventh Day Adventist Church in Tanzania. His name is Pastor Mark Walwa Malekana. I have known this pastor for years, since I was very young, junior high school student. I have known him. I know the way he preaches. He is so good at his preachings. His sermons are always a blessing, very good blessing, if you listen very, very carefully to him. All right. Pastor Mark Walwa Malekana comes from northern part of Tanzania, called Bariadi or Malia, from a village which is known for some kind of witchcraft called Gambosi. So you can't believe an eminent person like him, very eminent person who came from the bottom, very bottom, to the top position of leaders of Seventh-day Adventist Church in Tanzania. You can see the miracles of God from this pastor. All right. By the way, his preaching or his sermons are always in Swahili language, but still he can preach in English. When I say I know this pastor, is that I really know him from his early struggles of studying. You know, he comes from a very, very poor family. He didn't go to big schools in the beginning, but if you watch the way he struggled, studying by himself, educating himself, and came into being educated by the church, Seventh-day Adventist Church, you will see the blessing of God from this pastor. I really respect and adore him. All right, so what I'm saying is that I know the way he preaches. He is very, very good at using parables, all right? Using parables or examples. So in this video, he is trying to teach young couples who got married and trying to struggle with their life. So it's in Swahili language. So he's explaining how the woman, I mean the wife, was not ready to go away from the city to the rural area in order to start agricultural activities. So it's because this couple could not manage the life in the city of Dar es Salaam. So the husband found a place out of the city to the rural, area, and wanted to go out of the city so that they can start agricultural production. But the lady, The wife was not ready to go out of the city. She wanted to stay in the city. So in this sermon, this preaching, he gave them an example. He says he had to go to one of the former prime ministers of Tanzania called Mizengo Pinda. By the way, Mizengo Pinda is a very good example to young generation in Tanzania. He is a farmer and he is dealing with a lot of things, raising cattle, raising, I mean, he's doing fishing, he's doing poultry, he's doing everything which concerns agriculture, and he has a very big, big ranch. So he is talking about if this prime minister can do, why not you? So if you understand Swahili, I'm gonna play the way he's trying to explain to this young couple and trying to help them out. All right, it's in Swahili language, so please listen to the way he's teaching young Seventh-day Adventist church, young couple, how they could manage their life.
Unajua kuzoea kitu kuna matatizo, mchungaji. Juzi nilipata kesi ya vijana hapa, mnisikilize. Vijana akapiga simu kwamba njoo uokoe nyumba yetu. Nikaenda, mimi ni mchungaji. Nilipofika nikakuta mzozo. Watu walikuja mjini, maisha ya mjini kidogo yamechenga, maisha hayaendi. Kwa hiyo baba anakuja na wazo kwamba nimepata ardhi hapo nje kidogo karibu na Chalinze. Nimenunua kishamba, tukajenga jumba kamoja, tukaanze kufuga, tukaanze kulimalima. Binti akasema, hey, Chalinze mimi hapa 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 mjini tumebanana. Mama, tutafanyaje huko mbele? Maana hayaendi, sina kazi na hivi maisha hayaendi, tunapanga nyumba tukajenge kakweti. Majibu ya binti alikuwa mafupi, nimezoea. Ehe. Sasa umezoea, hatutoki basi, twende. Nimezoea mjini. Iki kichwa sio ya shambani, hii sura hii ni ya lakini hela hana. Si hata hapa mpo mjini na hela hamna. Maana miji kwa nature yake ni ya watu wa daraja la juu. Daraja la kati ambalo ni la watumishi kama mimi, wanao walimu na nani, tuko hapa kuwahudumia ili wakipata shida ya kiroho tuwaombee, wakiugua mganga awatibu, watoto wao wafundishwe na mwalimu. Kwa hiyo mimi nina sababu ya kuwa hapa mjini kwa sababu ninawaombea. Daraja la tatu kule haijulikani wanafanya nini. Niwaulize swali, uko hapa mjini kwa lipi? Hata kule Mwanza unakaa mjini kwa lipi? Lakini mnanipata ninachozungumza. Mazoea yanakuzuia kutoka, usizoee hali fulani. Sasa nilipofika, binti anasema, pasa nione, ona mikono yangu yani milaini, sio ya wanakijiji. Nikamuuliza, sawa ni milaini, una hela ngapi? Watoto watasoma wapi? Mtajengaje nyumba? Maana lazima mjenge. Anasema hayo ni mwanaume ahangaike. Mimi ahangaike? Ahangaike mwanaume. Sasa halafu akanigeukia mimi, Mbona wewe pasa na wewe uko mjini? Nikasema mimi niko mjini maana nilitumwa na kanisa kuja, sikuchagua mwenyewe kuja huku. Nisingetumwa nisingekuja, nisingefahamiana na wazee wa mjini. Ningekuja kufanya nini? Maana lazima niwe na sababu ya kuja. Labda mamba angekuja, nisingekuja hapa. Nililazimishwa tu kuja kwamba unahamishiwa huku. Sasa nifanyeje sasa? Na mimi nasema popote na Yesu nitafanyaje? Nitaenda. Lakini vyuma vimekaza kweli, sio mchezo. Basi nikatafuta mtu mmoja mashuhuri ambaye nilimtembelea baada ya mahubiri ya Dodoma. Niliomba nimtembelee Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu, kijijini kwake, ambaye amekuwa somo kwa wastaafu wote wakubwa. Nilimkuta Mzee Pinda kijijini kwake anasimamia, walikuwa anajenga kigango cha kanisa la Katoliki pale. Yeye ndio anasimamia wale mafundi, yule mnyenyekevu sana, waziri mkuu mstaafu. Wengine una cheo kidogo tu, sijui mtendaji wa kitongoji, lakini kiburi ni kingi. Nilipata somo kubwa sana. Akasema, baba umekuja. Yeye akasemesha Kisukuma, akaanza kunitembeza. Tukaenda shamba lake, shamba la matunda, shamba la miembe na tukatembea masaa matatu. Amenipa, tunakaa, ananieleza. Nikauliza, mzee, ulianzaje? Asema nilinunua eka 10 hapa, ilikuwa na misitu, nikatafuta vifedha, nikaanza kufyeka, watu wakanisaidia, nikachimba kisima, nikakosa hela, wakasurvey maji, nikakosa hela. Baadaye nikapata msamaria mwema akanichimbia. Yaani ni maisha ya kawaida. Nikamuuliza mzee, mbona wazee wenzako wako Masaki? Wewe huku ulikuja? Sema baba, mimi nikistaafu nikae Masaki, niwe nafanya nini? Ninaamka tu nakaa hapo, hakuna cha kufanya. Niliona nije huku mimi. Nikiamka asubuhi, Tunu natokea huku, mimi natokea huku, tunakutana wakati wa lunch. Kwa hiyo nilikuta samaki anafuga, kuku anafuga, bata mzinga anafuga, mbuzi anafuga, ng'ombe anafuga, nyuki anafuga. Orodhesha na wewe sasa nilivyovikuta. Vingi tu. Baada ya kutembea masaa matatu akasema twende tukamuone Tunu yuko nyumbani. Nyumba ya kawaida ndogo, sebure ya kawaida. Nikamkuta Tunu. Sikujua ni wa wapi, akanisemesha Kisukuma, kumbe ni mtu wa nyumbani kule Maria tu. Hata basi akasema kaa baba nikupikie chakula. Nasema ndege imekaribia kuondoka. Nikaondoka baada ya masaa matatu. Sasa nikamwambia, wewe mama unasema umezoea hapa na huna kazi, mbona mawaziri wako huko? Huko ndio mahali pako pa kutokea. Amen. Sasa niwaachie swali kwa hilo. Halikuwa somo langu hapa. Wewe unafanya nini mjini hapa? Mbona mmenikasirikia? Na wauliza, unafanya nini mjini?